Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Matumaini yetu ujambo na uko vizuri kweli kweli. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Na leo ni kuelekea katika michezo mikubwa na migumu kweli kweli baina ya Simba na Yanga. Yanga anaenda kucheza na Al Hilal Omdurman huko nchini Mauritania, lakini timu hii kutoka Sudan. Lakini pia Simba Sports Club anaenda kucheza na Bravo do Maquis huko nchini Angola. Yote yote ni maandalizi kuelekea katika kuitafuta ile tiketi ya kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa upande wa Young Africans, lakini kombe la shirikisho kwa upande wa mnyama Simba Sports Club. Nipo na Pacome Mchongo, lakini pia Malaika wa Simba, bila kumsahau pia Uchebe wa Yanga. Tunaenda kuzungumza mengi kweli kweli. Bana, mambo inakuwaje?
Mambo ni poa kabisa.
Mambo ni yetu.
Yaani mambo ni gede gede yani.
Mambo ni gede gede. Uchebe vipi?
Bwana, gusa achia twende kwao.
Shwari. Tende kwao.
Gusa achia twende.
Kwao.
Attach, release, attack.
Ala, bana Pacome Mchongo. Vipi?
Kiingereza anakijua kwanza. Umemsikia Uchebe?
Kiingereza kipo. Wananchi hao.
Yaani kwamba rudia tena. Release.
Touch, release and attack.
Hiyo ndio Yanga. Bwana, kwanza mimi ndugu yangu haujanitetea, wameninyoa mabwana.
Wamekunywa.
Wameninyoa nywele zangu kwa sababu nilitoa ahadi ya kwamba wakipata matokeo kule na ile timu waliocheza nayo Sing Sang Shang Shang, hata kuitaja Faction, kwa sababu timu zao wanazocheza huko shirikisho hata majina yake inakuwa ni tabu kuyajua.
Vaccine. Inakuwa
Nikasema kwamba wakipata ushindi ambao utawafikisha wapate pointi 3 waninyoe. Basi wakapata kagoli kamoja kale kalikopigwa na huyu nani Jinchaz Aua, bila shaka kagoli kazuri kiasi, kwa sababu magoli kama alikuwa anapiga Zinedine Zidane ambao mpira unakuja juu anautuliza kwenye kifua anaweka.
Anaweka.
Alijitahidi. Basi jamaa bwana wamenikamata asubuhi yake, niliwakimbia usiku, wamekuja wameninyoa. Sasa hivi wananicheka, oh kichwa chako kibaya, kumbe ile bleach ndio ilikuwa inakufanya uonekane vizuri, kichwa kama bata huyu bwana. Mimi namfungulia mashtaka huyu jamaa.
Ewe.
Ameninyoa na ananikebehi.
Bana Malaika wa Simba,
Amenivunjia heshima.
Naam.
umemnyoa Pacome Mchongo, bado unamletea maneno magumu magumu. Najisikiaje kumuona akiwa kwenye hali hiyo mara baada ya kutoa ahadi yake na haijatimia mkamnyoa?
Unajua mtende aliyekutenda, sio kutenda usimtende.
Ala.
Ala. Mimi nilimtenda yule ambaye alionitenda. Kwa hiyo Pacome wa Mchongo yeye ndo alianza mimi kunifanyia ubaya, kama unakumbuka ndugu mwandishi wa habari. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipigisha magoti na kunivua nguo kuniambia niseme Yanga bingwa. Sawa, mimi kile kitendo kiliniuma sana, niliumia moyo wangu sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi kuvaa jezi ya Yanga yani ni sawa na kunipiga bakora 100.
Ala.
Yes.
Bakora 100.
Yes.
Bana Uchebe wangu. Sikia maneno hayo.
Kweli hapa mpende mpendaye, asiyekupenda haki ya Mungu tena.
Achana naye.
Ila sio mbaya. Huyu bwana tutaishi naye.
Taishi naye.
Tutaishi naye kwa sababu sisi tunasema hivi, tuna upendo na sheria ya mwanaume aonyeshe upendo. Lazima nifanye kila linalowezekana kuhakikisha mtu wangu anafurahi. Sasa kwa kuwa yeye sasa hivi amemfanyia ndugu yangu kwanza Pacome wa Mchongo, kaamua kumnyoa na sasa hivi amekuwa kama lungu ya Masai.
Yaani
Nasema pole lakini pole lakini ndugu yetu tutaishi naye.
Taishi naye.
Kwa kuwa kuna ahadi nyingi. Kuna ahadi nyingi, tutaishi naye.
Taishi naye. Bana sasa bana tuanzie kwa mnyama Simba Sports Club ambaye hapa kati yenu hapa wananchi wawili mnyama mmoja kwa maana ya Malaika wa Simba. Tuanzie kwako wewe ambaye uko peke yako hapa. Mnaenda kucheza mchezo mwingine tena mgumu kweli kweli mkiwa na alama 9 dhidi ya Bravo do Maquis ya nchini Angola. Bravo ambao wameonekana kwa wakiwa wako vizuri sana, mechi mbili mfululizo pale wameweza kuondoka na ushindi tena wa magoli mazuri kweli kweli, kwa maana idadi kubwa ya magoli. Unaona ni rahisi kwa mnyama kwenda kuchukua alama pale nchini Angola?
Nikizungumza kisoka na nikizungumza kiushabiki, kwanza kisoka ni mchezo. Haijalishi naenda kucheza na nani, ni mchezo ambao lazima nijiandae vya kutosha na lazima niseme naenda kupambana na mtu. Lakini nikizungumza kisoka sasa, ile soka la Simba Sports Club, sawa, kwamba huo mchezo Simba tunaenda kushinda wale Bravo. Nikwambie ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote, Bravo ni timu ya kawaida sana. Bravo ni timu ndogo, Bravo ni timu ya kawaida. Katika michezo yote ambayo amecheza nyumbani, ushindi wake 3-2, 2-1, 4-2. Maana yake nini? Ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi katika kundi letu. Baada ya timu wao wameruhusu magoli 9.
Na magoli yote wameruhusu mengi nyumbani kwao. Kwa ina maana ni Bravo ni katimu kadogodogo ambako Simba Sports Club tunaenda kuwachezea pamoja na kuwafiringinya. Tunaenda kuwachezea na kuwafiringinya. Ule mchezo ni mchezo ambao ni mchezo wa mkakati wa Simba Sports Club. Tunahitaji kuchukua alama tatu, watake na wasitake, wale Bravo wanaenda kufiringinywa na kuchezewa. Huo sio msamaha wa rais. Na hata Daktari Samia Suluhu Hassan anafahamu kwamba ni balaa la Simba. Unajua Simba ni timu yenye balaa. Labda mlikuwa mjafahamu. Simba imejeruhiwa. Na toka Constantino amjeruhi Simba, angalia balaa analofanya Simba. Kila mechi ni kichapo. Kwa hiyo Simba sasa hivi yote atakakaa mbele amwachi, kila atakakaa mbele lazima achezewe.
Ala, lakini kwenye mchezo mnaenda kumkosa Steven Desse Mukwala ambaye yeye ameachwa nyumbani Dar es Salaam. Kwenye eneo hilo yuko Valentino Mashaka, lakini pia yuko Ateba Lionel. Huoni kama kuna hali fulani hivi kwenye eneo la mbele haiko sawasawa kwa kukosekana kwa Steven Desse Mukwala? Hauogopi? Hauna wasiwasi kwenye hilo?
Hapana, labda mimi niseme ukweli hapa, niseme bila kupepesa macho. Mimi mwana Simba kweli kweli.
Ndio.
Mukwala kukosekana yani sio changamoto na sio shida. Mungesema amekosekana chance hour hapa ningepata pressure na mungepeka Muhimbili. Lakini eti amekosekana Mukwala. Mukwala sio mchezaji yule. Mukwala yule bado amelogwa.
Bado amelogwa.
Bado kalogwa Mukwala. Niseme tu kweli.
Sasa kalogwa na nani tena?
Mukwala maombi yake hajakamilika bado. Na ndio maana amecheza mechi takriban ngapi? Mechi 15. Sawa, ana goli ngapi?
Juzi ametoka kufunga goli mbili hapa mkashangilia mkasema
Okay, baada ya goli mbili ana zingine ngapi?
kwani Ateba na mangapi?
Ateba anafahamika na goli ngapi Ateba? Ana goli 5.
Toka afunge lini Ateba ulimuona mara mwisho kufunga?
Sasa ukinigusia kwenye Ateba tena, unajua Simba sisi, sawa, kiuhalisia mchezaji ambaye anajua kufunga Simba ni mmoja tu.
Nani wewe?
Chesi Awa.
Wale ma striker unataka kusema striker wote wa Simba pale hawawezi kufika kiwango cha kufunga kwa Ahoua?
Mastreka wa Simba kiuhalisia. Tu yani tuache unazi yani. Kiuhalisia mastreka wa Simba yule Mukwala pamoja na Ateba wale ni bado wanajua vizuri, lakini shida washarogwa.
Nani kawaloga?
Yanga wameloga.
Yanga waloge wale.
Yanga kwa sababu hiyo ndo tabia Yanga. Yanga kila mchezaji akiingia Simba wakimwona hatari lazima mloge. Mchezaji mmoja tu ambaye wao wamefanya wameferi kumloga. Niulize nani?
Nani?
Ngariba.
Angalia. Wale malaika Ngariba nani Ngariba unawachanganya.
Ngariba. Wewe Ngariba mjue? Anaitwa Ngariba aka Witch Doctor Ngariba aka Mpanzu.
Eli
Mpanzu.
ana michezo tu si miwili mitatu sasa hivi bado.
Ana michezo mitatu kwa minne, lakini ndani ya michezo yake yote yeye kwamba ameonyesha kwamba utofauti kuliko wote. Uwezo wa Mpanzu, ana uwezo mkubwa. Ukimchukua Mpanzu, sawa, ukimchukua Mpanzu katika sababu zake zote, umeona mechi ya juzi alimtoa tu Mpanzu, Simba tukaanza kule mbele kwenda sivyo ndivyo.
Ala.
Yes.
Bana, Yanga mmemloga Steven Desse Mukwala, maneno ya malaika wa Simba, unasemaje?
Sisi kama Gusa Achia twende kwao. Mimi nadhani kwamba jambo ni moja tu ambalo hajalielewa. Sisi Yanga ni watu wa Mungu.
Ndio.
Sisi ni watu wa Mungu. Na ndio maana sisi vitu vingi sana tumebezi kwenye upande wa Mungu. Mwangalie Prince Dube mwana wa mfalme, tulimuonyesha yupo kwenye maombi na karudi kufanya maajabu. Baada ya sisi kumuonyesha Prince Dube kwamba anafanywa maombi, wakakileta kile kibeberu chao ambacho kinatembea kama hivi, kama kimelemewa na mzigo, kikifika goli akioni, na mchungaji bado alimwambia.
Nani huyo?
Umenielewa? Kile kibeberu chao kinatembea hivi.
Ateba.
Hicho hicho. Sawa. Na sio Ateba, kinaitwa Mbida.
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 Lionel.
Yaani umeelewa? Mbida. Kile kijamaa kiliambiwa kabisa na mchungaji, bwana, wewe sio shida maombi. Shida ulikotoka. Haya masuala ya maombi kwako ni geni. Sasa kama unahitaji kufanikiwa, kaongee kwanza na bodi yako kule. Kaongee na nini? Na management yako. Ndio maana mimi nakwambia kitu kimoja. Leo hii wanayemsema huyo kwamba kalogwa, sio kalogwa. Umenielewa? Kashazunguka. Kashazunguka na bodi yake Kutafuta namna ya kuweza kuscore. Umenielewa? Na wanapiganiana namba pale. Mbida na huyo nani?
Mukwala.
Bouncer.
Bouncer.
Bouncer. Umenielewa? Wanapiganiana. Ndio maana kwamba wanachokifanya sasa hivi, mmoja anaenda kwa mganga, mmoja anarudi. Mwingine anavyorudi, mwingine anaenda. Wanapishana. Wanapishana. Na nikwambie kitu kimoja. Hata juzi kama uliangalia wakati wanasafiri, hivi vitu waandishi muwe mnasema. Muwe mnasema pale airport wanakaguliwa kwenye mabegi yao, wakukutwa na nani? Wakukutwa na nazi kwenye mabegi. Wanasafiri kwenda nje. Mpaka wanaulizwa kwamba hizi ni zawadi mnaenda kuwapelekea Bravo.
Simba wamekutana na nani?
Hizi ni zawadi mnaenda kuwapelekea Bravo.
Nazi.
Nazi wamebeba. Wameshazoea vya kuvunja. Wameshazoea, tunawajua. Umenielewa? Kwa hiyo wao wanasema ukweli kwamba kusema Yanga tunawaloga, tuwaroge wao wana nini? Wana nini? Kipi ambacho wanaweza kasema kwamba sisi tunaweza tukashawishika tukawaloga? Wana nini kipi?
Bwana, sasa huyo ni Uchebe wa Yanga, tunaendelea kupiga naye story, lakini geuke pia kwa Pacome Mchongo. Tuiangalie kidogo Yanga Afrika. Yanga ni kama matumaini yameibuka upya mara baada ya kuonekana mwanzo ukuwa mzuri. Mnaenda kucheza mchezo mwingine wa pili dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini makazi yao sasa hivi yako pale Mauritania wakiwa wanacheza kwenye ile ligi. Kwenye ile ligi wanaongoza pale. Lakini pia Ibenge ameonekana kama ni kocha msumbufu sana kwa Young Africans. Mara nyingi amewafanyia kitu mbaya. Maandalizi ya timu yako kuelekea mechi hii unaona vipi? Nafasi ipo ya kusonga mbele, Pacome Mchongo?
Yes, tukiongea kisoka kwa kweli tumenunua kalkuleta nyingi sana kwa kupiga mahesabu. Kweli Yanga tuna kazi ya kuishangaza dunia na tutafanya hivyo. Tumepiga mahesabu, ni tunahitaji kuwa na mahesabu mengi kwa sababu kiukweli kwamba sisi tuna pointi 4, wenzetu MC Alger wana pointi 5 ambao wanacheza leo mchezo wao na TP Mazembe.
MC Alger.
Kwa sisi tumefika katika kipindi ambacho tunatakiwa tucheze mechi zetu, lakini pia tuangalie na mechi za wenzetu pia. Lakini bado Yanga ni timu ya maajabu, ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Kwa kalkuleta tulizozitumia na wanasayansi wote wanatumia kalkuleta. Kama ndugu yangu Uchebe anavyosema, darasa la kwanza la pili huko kalkuleta haihitajiki kwa sababu hesabu ni rahisi rahisi kama wenzetu huko. Hawahitaji hesabu. Sisi kwenye ligi ya mabingwa, mabingwa lazima uwe na hesabu. Kwa hesabu zetu sisi ni kushinda mechi mbili zilizobakia na kuhakikisha kwamba matokeo ya wenzetu pia yatadetermine zaidi na sisi tutafanya nini. Kwa hiyo tunasikilizia matokeo ya leo kutambua either TP Mazembe ipate pointi 5 au MC Alger ipate pointi ziwe pointi 8.
8.
Kwa hiyo ikiwa TP Mazembe na pointi 5, maana yake tumekuwa nao karibu. Kiukweli ni kwamba tunahitaji kuishangaza dunia. Ila kwa Yanga ya sasa ya gusa achia twende kwao, taishangaza kweli dunia kwa sababu mechi zetu mbili ambazo zimebakia kwa maana ya pointi 6 tutashinda. Tunasubiria tu matokeo ya wengine na tuangalie table itakaaje. Tuna hakika kwamba tutapita katika hatua ya robo finali.
Lakini Malaika, vipi umeguna wakati mwenzako anasema wanaweza tunaweza tukaona maajabu, ngamia akapenya kwenye tundu la sindano. Nakusikia unacheka, kwani unafikiri haiwezekani hiyo Malaika?
Unajua Yanga sasa hivi sana, yani sawa, na kuna msemo mmoja Waswahili wanasema kwamba sawa, yani umchukue ng'ombe mpeleke machinjioni, alafu baadaye eti ng'ombe agome atoke machinjioni, inawezekana?
Inawezekana sana, choropoka tu.
Wewe yani ng'ombe akiingia machinjioni lazima achinjwe, hata awe kichaa. Hata awe kichaa ng'ombe lazima achinjwe. Kwa hiyo Yanga tumaini la yeye kufuzu, tumaini la kufuzu sana sana, ng'ombe kaingia machinjioni alafu katoka mzima.
Bwana sawa, lakini Uchebe, ukiwasikia mashabiki wa Yanga pamoja na Malaika wa Simba hapa, kwa maana mashabiki wa Simba wanaona ni kama wao wana nafasi nzuri ya kupenya kulikoni nyinyi mna hali ngumu sana ambayo mnasubiri, wanasema mnabeba calculator sana siku hizi, mnazitumia sana madukani azimo.
Sisi watu wa mahesabu tumeshamaliza hesabu. Sisi watu wa mahesabu tumeshamaliza nini? Mahesabu. Na maana huwezi ukajenga jengo kama hili hapa, gorofa bila mahesabu. Lazima upime kwanza uzito wa ardhi hii itabeba kitu chenye uzito gani. Umenielewa? Ndio uweze kuanza kufanya nini? Ndio maana tuna engineer pale. Kasha tupatia calculation, Tumeshafanya, tumeshajua kwamba uzito wa Al Hilal uko sehemu gani, uzito wa MC Alger uko sehemu gani, uzito wa TP Mazembe uko sehemu gani, tunaenda kumaliza mchezo kwa namna gani, tunaenda kuweka mzigo wenye uzito wa kiasi gani. Umenielewa? Kwa hiyo bila hesabu za namna hiyo huwezi ukazungumza. Na mpira utambue ni sayansi. Bila sayansi na yani mpira ni mahesabu. Utoe, ugawanye, ujumlishe, uzidishe ndio upate jawabu lako. Umenielewa? Sasa mimi nawaambia pole upande wa pili pamoja na msemaji wao. Alitamka kwamba sisi tutumie kalkuleta, na kweli kalkuleta zimeisha kwa sababu tuko chuo kikuu. Umenielewa? Chuo kikuu lazima tutumie kalkuleta. Ila kwa kuwa wao wako primary, sio advance, tunawaambia sisi wakubwa wenu tunawaelekezeni. Wakifika level ya kwamba wanatakiwa kuwepo chuo, watahitaji kununua kalkuleta. Ila kwa wakati huu wanunue kalkuleta wakati zikiwa bado bei ndogo. Wasisubiri wafike chuo kalkuleta zikapanda bei waanze kuhangaika namna kukalkulate mahesabu.
Bwana sawa sawa, lakini nirudi sasa kwa Pacome wa mchongo hapa. Ibenge alisikika akisema moja kati ya mahojiano naye akasema sio mchezo muhimu sana kwao kwa sababu wameshamaliza kila kitu, wana alama 10 sasa hivi, obviously wameshafuzu. Lakini ni mchezo mgumu kwa Yanga Afrika, kwa maana kwenu nyinyi kuweza kuondoka na alama kwa sababu mnazihitaji alama 3. Lakini zilikuwa taarifa zipo ambayo inawezekana mkazungumza na Ibenge kwa kuwa ameshafuzu, alegeze kamba kidogo. Nafikiri Ibenge anaweza kubali ombi lenu la kulegezewa kamba.
Sisi kwa level ya gusa achia twende kwao, hatuna haja ya kumuomba mtu kitu chochote, kwa sababu hii ni mchezo ambao umeshathibitika, ambao mtu yote akikutana nao lazima kilio kimkumbe. Kwa hiyo swala la kumuomba Ibenge sisi halipo. Swala la Ibenge yeye labda atuombe sisi tupunguze makali. Kwa hiyo ni kweli ni kwamba pressure ya Ibenge ni ndogo kwa sababu tayari ana pointi nyingi, hilo halina siri. Na sisi tunauhitaji sana ule mchezo kuliko yeye. Kwa hiyo kama atatumia hiyo nafasi ya kuipanga timu yake upya, asiongeze nguvu, basi katika mchezo wa mpira sisi tutapata nafasi zaidi. Lakini kama ataamua kuweka pressure, na sisi tutaweka pressure. Akiweka kigingi, sisi tunaweka chuma kabisa. Kwa hatuna haja ya kumuomba apunguze pressure. Mpira wa mguu ni mchezo wa furaha, ni mchezo ambao tunataka tuone ushindani, sisi tunataka tushinde katika mazingira ambayo ameleta ushindani. Kwa hatuna haja ya kumuomba kitu chochote. Ibenge aingize timu yake na sisi tuingize yetu, ile gusa achia twende kwao tuione inafanya kazi.
Inawezekana ilikuwa ni mind game ya Ibenge kuwa laghai Young Africans, mjisahau kidogo, mbweteke.
Sasa kwa hii hapa, hii Yanga hii ya Mjerumani hakuna kubweteka. Unajua historia ya Wajerumani inajulikana. Wajerumani ndio walioiletea tabu dunia. Vita kuu ya kwanza na ya pili ya dunia ilianzishwa na Mjerumani. Mjerumani hana kucheka kwenye jambo la msingi, hatuwezi kucheka sisi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya masiara kwenye mechi yote. Sisi hata kama tutaua nzi, tutakuja na mashine zetu za kutosha. Tuhakikishe kwamba tukiingia vitani sisi tukikuta hata jiwe tunalipiga. Kwa hiyo hatuna haja ya kumuomba chochote Ibenge, aingize timu yake vizuri na sisi tuingize ile gusa achia twende kwao. Mjerumani na ndevu zake, tunaingiza timu na tunapoweka wa kushinda.
Bwana sasa Dube lakini hajafunga kwenye hii mechi ambayo ilipita hapa Dar es Salaam. Vipi? Kesho kutwa Dube anaweza akaingia kambani tukaona
Lakini na tumemwona Mzize kafunga magoli ambayo unaweza ukaombea mkopo benki na ukapata. Kwa hiyo timu ya Yanga ndio tunasema Yanga is so versatile. Timu ambayo iko so versatile kwamba mchezaji yoyote ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa wakati wowote na akiwa popote. Tuliona kuna siku moja, kuna jeuri moja niliona ya wale wenzetu wale ambao kipa ametoka amekuja kupiga penati. Ilikuwa ni mechi ya juzi.
TV Mazembe.
Yani kuonyesha kwamba kipa naye ana uwezo wa kwa ukiona timu ambayo hadi kipa anatoka kila mtu maana yake hiyo ni timu iko so versatile. Hata sisi tunaamini timu yetu ya Yanga iko so versatile. Tunaanza kuona wakina nani Koplo Baka pia aliwahi kufunga mechi za ligi, tunaona ni mabeki hao, lakini wana uwezo wa kwenda kufunga. Wachezaji wote wa Yanga wana uwezo wa kuleta matokeo, wa kuleta maajabu kwa wakati wowote. Kwa hiyo Mzize ilikuwa mechi yake ya juzi, tumeona namna gani ambavyo tumempa maua yake na yeye katupa maua yetu ya mwaka 2025.
Lakini sasa tunategemea kumuona mchezaji yoyote anaweza kafanya kitu chochote. Kwa hiyo Yanga sio ile timu ya hawa mabwana kwamba wao wanamsema Ngaliba, yani ukiwauliza watasema Mpanzu Mpanzu au watamsema Ateba, yani wachezaji wachezaji. Sisi hatuna wa kumsema, sisi tunaisema Yanga kama Yanga yote.
Bana sawa sawa, anakufa ngapi Ibenge? Tumalize hapo.
Au Ibenge atakufa mbili bila shaka.
2-2.
Hiyo sina matatizo nayo.
Toa ahadi basi kama ishi.
Ahadi yangu bwana, Ibenge tukishindwa kumpiga Ibenge, bwana, ahadi yangu ni kubwa sana. Mimi ahadi yangu nasema kwamba nitatoa zawadi tu kwa watu wa Simba, zawadi kadhaa nitawapa. Mimi sitaki kutoa ile ahadi ngumu ngumu. Mimi nitawapa jezi.
Ukashindwa kuitimiza.
Mimi nitawapa jezi za Yanga au za Simba watakachagua. Basi ndawapa watu watatu, ndawapa jezi za Simba. Ndampa Shetani, ila ndampa Malaika, lakini nitaenda kumpa ndugu yangu nani mwingine wa Simba, labda Simon wa Simba na mtu mwingine mchungaji wa Simba rafiki yangu naye ndampa jezi, na ndawapa, nitateua watu watano ambao watanidai jezi za Simba. Hiyo ni ahadi yangu.
Asiposhinda Yanga mchezo wa kesho kutwa ndio utatoa hizo ahadi, si ndio?
Asiposhinda.
Bana sawa, haina noma. Bana Malaika, tumalize, lakini licha ya kwamba unamkosa pia Valentin Nouma, hauna wasiwasi kumkosa Valentin Nouma?
Naam, naam. Ni kweli. Mimi hiyo mimi sina wasiwasi. Nishasema tokea mwanzo. Sina wasiwasi. Ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote mjue na pia msikie, Malaika wa Simba ana wasiwasi kumkosa huyu ambaye uliomtaja. Yaani hatuna wasiwasi. Nikwambie kitu kimoja. Ukicheka na nyani utavuna mabua.
Ala, ngapi?
Na hicho kitu Malaika wa Simba au Simba Sports Club, sisi hatucheki na nyani safari hii. Nimekwambia kila atakakaa mbele huyo anachezewa na kufiringinywa.
Sawa sawa, anakufa ngapi sasa pale Bravo Dumakui?
Bravo pa anakufa 2-1.
2-1.
2-1. Sawa, 2-1.
Na akishinda leo MC Alger leo.
MC Aja.
Amina akishinda leo MC Alger ni kwa upande wa Young Africans.
Ndugu zako. Ndugu zako wewe hao.
Akishinda
Ndugu zako.
ndugu zangu.
Hao ni ndugu zako. Mimi sina undugu na Yanga. Yaani mimi, yani kiuhalisia tu mimi Malaika wa Simba sina undugu na Yanga na sijawahi kuwa na undugu na siwezi kuwa na undugu.
Naam.
Mimi ukiniwekea Yanga na sumu, nachagua sumu nife.
Ala.
Yaani mimi ndio asili yangu.
2-1 nakupa.
Anakufa 2-1. Na ahadi yangu sasa, ahadi yangu sasa.
Ahadi yako.
Ahadi yangu naanzia ndugu zangu au ndugu zako au nianzie kule kwa Simba Sports Club?
Hawa Young Africa.
Yanga Afrika dhidi ya Al Hilal. Sawa, Mheshimiwa Libenge yeye ameshanipa taarifa kwamba Yanga anakufa.
Ndio.
Sasa mimi natoa ahadi, Yanga akipata alama 3 kwa Libenge kule, akipata alama 3 kwa Libenge, sawa, ninaomba watu wa Yanga nchi mzima, sawa, waje, sawa, waje wakate kiganja changu cha mkono, kiganja tu hichi hapa hiko, sawa, wachukue tena, sio wachukue msumeno, wakawa wawili, wachukue kuchu kuchu bila ganzi, wakate kiganja hichi hichi.
Wakati.
Baada ya kukata kiganja, sawa, wakikata wakichukue wampekee mamangu mzazi. Serikali isiniingilie. Hiyo ni ahadi yangu ya Yanga akipata alama 3, watu wa Yanga wakate kiganja changu cha mkono, mkono kulia. Baada ya hapo nitakuwa chiba, natumia mkono mmoja. Na serikali isiniingilie, ni maamuzi yangu.
Ala.
Ala nini?
Washakusikia.
Sawa. Wamenisikia vizuri?
Washakusikia vizuri.
Wamenisikia vizuri? Au nitoaje yangu au hadi baada ya kufuzu Yanga?
Yeah, kufuzu tusubiri. Bwana sasa hawa wameshatoa ahadi zao, lakini pia na unaweza kusema utabiri wao.
Sawa.
Wewe mwananchi unaona anashinda ngapi? Lakini vipi Yanga akishinda, amini Simba akishinda, una ahadi gani pia kama alivyofanya Malaika wa Simba?
Mimi kitu cha kwanza nataka nikuhakikishie mashabiki pamoja na wewe mwandishi, tena TV kubwa sana Global TV kubwa inaaminika na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania, ndani na nje ya nchi inatazamwa.
Ndio. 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 Ndio.
Naomba niwaambie, Simba fanya fanyavyo, fanya fanyavyo, hawezi kushinda. Mpira ni sayansi na hana wachezaji ambao wanafiti, wana game plan ambao wanaweza kaamua matokeo. Simba hao wachezaji hawana, amekosa. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi wameanza kuhanya, wao kuna striker amemwacha sio na nini. Mimi nasema hivi, hiyo siku Jumapili sawa wanacheza saa 1, Simba akishinda, kwa sababu hiyo ndio game yao ya mwisho. Hiyo ndio game yao ya mwisho kama hawajui hesabu. Hiyo ndio game yao ya mwisho kucheza. Umenielewa? Na inayoamua kwamba Simba au aende.
Nasema hivi, Jumapili saa 1 Simba akishinda na atakuwa amefuzu kwenda robo finali. Haki ya Mungu nasema mimi niko tayari, mashabiki wa Simba wote popote wanaponiona waje wanitoe meno nibaki kibogoyo hivi kabisa, nisiwe bila meno.
Wewe una meno.
Nisiwe na meno kabisa, waje wangoe meno yote. Ngoa waseme Uchebe, Yanga wewe uliahidi wewe kabisa, njoo wangoe meno yote. Niwe kibogoyo kabisa. Na kuhakikishia wanaenda kule, wanaenda kupigwa 2 plus kuanzia goli 2 kuendelea. Kuanzia goli 2 Kwa sababu naijua vizuri hawana Terminator pale katikati, hawana defender huku nyuma, beki ambaye anaweza akasema sasa hivi tumezidiwa, ni arrange vipi ukuta wangu.
Kuendelea.
Hiyo biashara wao hawana. Na kwa timu yangu mimi. Sawa, mpira ni sayansi, nimeshakwambia mwandishi tena wa TV kubwa kabisa. Umenielewa? Tunaenda kwa Ibenge. Sisi tunaangalia, sisi ni watu wa namba. Namba ndio zinazozungumza. Mimi naenda kule kuzungumza na goli 3. Naenda kuzungumza na goli hii, gusa achia twende kwao, ina madhara makubwa sana. Touch, release and attack. We are very, very strong, very strong. Yanga ya sasa hivi huwezi ukaizungumza hivi hivi. Yanga ya sasa hivi unaizungumza kidunia. Tuna mchezaji kinda kuliko wachezaji wote, ambaye sasa hivi huyo mchezaji nilishasema watangazaji wote wanao host game za Yanga, hata atakaye host game ya Yanga Jumapili, tafadhali wasimtamke Clement Mzize, yule wamtamke Lamine Yamal Afrika, wa Afrika. Yule ndio Lamine Yamal wa Afrika kutoka Bongo.
Bwana.
Umenielewa? Tuna beki Kisiki ambaye sasa nikimchukua Van Dijk tunamchukua na Dickson Job. Ndio hao watu ambao wanatakiwa kuzungumzwa. Mnavowapa fact watu, muwe mnaangalia vitu wanavyovifanya, muangalie vitu wanavyovifanya Van Dijk. Umenielewa? Viangalie vitu wanavyovifanya Lamine Yamal, viangalie vitu wanavyovifanya Dickson Job, viangalie vitu wanavyovifanya Clement Mzize, ndio utajua kwamba mpira ni sayansi. Mpira ni nini? Tunazungumza kwa namba. Tunazungumza tunapokuja gusa achia. Imeshapigwa calculation pale. Unaanza mpira kwa Didi Diarra. Anampa Baka, anampa Kibwana. Kibwana anarudishia hapa. Angalia sasa hapa calculation. Umenielewa? Nipeleke namba 7, nipeleke namba 11 au nipeleke katikati kwa Aucho. Mzee ambaye anamiliki dimba lake. Mzee ambaye anaamua kwamba hili nipeleke liwe umbo. Mzee wa kuchora. Tunakwambia mpira ni hesabu. Usipojua hesabu huwezi kujua mpira. Ndio maana tunawaambia kila siku watu, jamani, taka kujua mpira, njooni mkae na watu wa Yanga.
Ahadi yako umesemaje?
Sisi watu wa Yanga tunajua mpira, ndio sisi wa soka.
Ahadi yako umesemaje?
Anasema rudia ahadi yako.
Nimesema hivi, mimi nimeahidi Jumapili, kwa sababu wote tunacheza saa 1, wengine saa 4, wakubwa saa 4.
Ndio.
Umenielewa? Hatuhitaji kelele za watoto eti oh sijui nini baba huko ame. Tunasema Simba kifuzu kwenda robo finali akimpiga Bravo. Umenielewa? Na Yanga asipoenda robo finali, asipompiga Al Hilal, hiyo Jumatatu mtaponiona naomba mnitafute. Mimi niko Kariakoo. Niko Kariakoo. Njooni wa mashabiki wote wa Simba, mnitoe meno yote 32 nibaki kibogoyo. Mnitoe meno yote 32 nibaki kibogoyo.
Sawa.
Sina muda wa kupoteza. Sasa hivi ni gari limewaka, ni kwenda mbele. Tunapiga hesabu ya kucheza robo finali. Tukitoka robo finali tuanze kukalculate namna nusu finali inavyotakiwa kuchezwa. Tukitoka nusu finali tukalculate namna ya kucheza finali. Ndio maana sisi tunatazamwa kwa level nyingine. Sisi bro, mpaka sasa hivi timu ya kwanza duniani kufuatiliwa, kaitafute. Timu ya kwanza kufuatiliwa kwa sasa hivi duniani ni Liverpool. Kwa sasa hivi Liverpool wanaongoza. Timu ya pili kufuatiliwa ni Yanga.
Aya.
Yes, mtazamaji, tumemaliza kuzungumza. Nilikuwa na Pacome wa Mchongo kutoka Young Africans, alikuwepo pia Malaika wa Simba Sports Club, naye tumezungumza naye mengi, lakini pia Uchebe wa Yanga tumeyazungumza mengi kweli kweli. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Boldi, Ball Dancer. Nyuma ya kamera yuko Simoni, ndio alisababisha mchongo mzima wa sisi kuonekana kwenye muonekano angavu na watulivu kweli kweli. Bana, panapo wakati mwingine, lakini kabla hatujamaliza hapa tumalize, si ndio? Global
Global TV, TV bora duniani.
TV bora Tanzania na nje ya Tanzania.
Global TV, TV bora duniani, sio Tanzania peke yake.
Bora. No. Global TV, TV bora Tanzania na nje ya Tanzania.
Sio TV bora duniani.
Umepita.
Yaani hakuna TV bora kama Global.
Duniani.
Dunia mzima.
Basi iwe duniani.
Basi tumepitisha hilo.
Hapana, hii iko Tanzania kwanza. Tujivunia cha kwetu.
Ala.
Sisi ndio walioanzisha.
Ala.
Umenielewa? Tunaenda na duniani.
Bwana, mimi nimemaliza, shukrani sana. Asanteni na muwe na wakati mwema pia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.